بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: قالوا يا شعيب وصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Surat Hud aya ya 87 na 88. Ni Ramadhani ya 11 tukiwa katika mwendelezo wa tafsiri ya Surat Hud, lakini kwa aya hizi tulizozisoma leo inakuwa ni majlisi ya pili katika mwendelezo wa kuzifasiri. Kwenye majlisi ya jana tulisoma aya hizi hizi, lakini kwa bakti kwenye kuzifasiri ni kama vile tukaishia katikati. Kwa hiyo leo nimezirudia tena zote kwa ujumla, lakini rasmi tutaanzia pale tulipoishia jana. Awali kama ilivyo kawaida, tupate tafsiri au tarjama fupi kwa mukhtasari ya aya hizi, kisha tuendelee kuanzia tulipoishia jana. Qalu ya Shuaib, wakasema watu wa Nabiullahi Shuaib kumjibu mtume wa Allah Shuaib baada ya kuwalingania kwenye dawa ya haki, tauhid na kuacha ufisadi na uharibifu. Wakasema ya Shuaib, ewe Shuaib, asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna, hivi sala zako unazosali na dini yako uliyoishika ndiyo inayokuamrisha sisi tuache kuabudu yale yaliyokuwa yanaabudiwa na wazee wetu? Au an naf'ala fi amwalina ma nasha, au sala zako ndizo zinazokuelekeza utukataze sisi kufanya tunachotaka katika mali zetu. Innaka la antal halimur rashid, hakika wewe katika madai yako ni mstarabu ulieongoka. Innaka la antal halimur rashid, hakika wewe unavyoonekana mstarabu ulieongoka, hustahiki kutulingania da'wa ya sampuli hii. Qala, akasema mtume wa Allah Shuaib, ya qaum, enyi watu wangu, araitum in kuntu ala bayinatin min rabbi, mnaonaje kama ninachokuelezeni nina ushahidi nacho kutoka kwa Allah azza wa jalla, na kulinganieni ala bayina, kwa hoja na kwa elimu na maarifa. Warazaqani minhu rizqan hasana, lakini vile vile Allah ameniruzuku kutoka kwake riziki iliyo nzuri. Bimaana tambueni kwamba da'wa ninayowalingania ni da'wa ambayo nawalingania na naitambua, lakini pia tambueni kwamba Allah ameniruzuku kutoka kwake riziki iliyokuwa nzuri. Jana tulikomea hapo. Kwa hiyo leo tunaanzia kwenye vipengele viwili vya mwisho vilivyosalia. Wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'at wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Baada ya mtume wa Allah Shuaib alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa atammu taslim kuwabainishia watu wake kwamba da'wa anayoifanya ni da'wa ya haki, ni da'wa ya kheri, lakini anaifanya kwa ujuzi, kwa ilmu na maarifa. Sio kwamba anawalingania bila ya ujuzi, bila elimu, bila ya maarifa, hapana. Na da'wa siku zote inatakiwa iwe na utaratibu huo. Lakini kadhalika akawabainishia kwamba ameruzukiwa riziki nzuri itokayo kwa Allah azza wa jalla. Tukaeleza kwamba wapo wanachuoni katika maana ya riziki iliyotajwa hapa wakasema ni riziki kwa maana ya mali, na wengine wakasema ni riziki kwa maana ya utume. Tukirudi nyuma kidogo kwenye nukta hii, jana tulitaja kadhia ya muujiza aliyopewa Nabiyullahi Shuaib. Je, ni muujiza gani? Hakika kila mtume kama ilivyokuja kwenye hadithi sahihi, hakuna mtume yoyote katika mitume Waliotumilizwa na Allah azza wa jalla isipokuwa amepewa muujiza. Mtume yote kapewa muujiza, lakini si lazima kujua miujiza ya mitume wote. Si lazima kujua miujiza ya mitume wote. Wapo baadhi ya wanachuoni waliosema muujiza wa Nabiullahi Shuaib ni utume wenyewe, lakini haitoshi utume kuwa ni muujiza, kwa sababu muujiza unapewa kusapoti huo utume, kwamba wewe ni mtume wa sawa. Kwa hiyo inakuwa ni kitu cha ziada kwenye msingi wa utume. Kwa hiyo wapo waliosema kapewa muujiza lakini haujatajwa ndani ya Qur'an, hivyo hatujui. Na wengine wakasema muujiza wake ilikuwa ni ile adhabu iliyowateremkia watu wake. Tutakuja kuona aina ya adhabu, hakika haikuwa adhabu ya kawaida. Wama uridu an nukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Kwa hiyo baada ya da'wa hiyo akawabainishia yeye mauqifu yake. Wama uridu an nukhalifakum ila ma anhaakum anhu, na mimi sitaki kupingana na nyinyi, sitaki kwenda tofauti na nyinyi, ila ma anhaakum anhu, kwenye yale ni wakatazayo. Wama uridu an ukhalifakum, na wala sitaki, sikusudii kuwa khalif nyinyi, kwenda tofauti na nyinyi, ila ma anhaakum anhu, katika yale ni wakatazayo. Maana yake haya ninayowakataza mimi ndiye wa kwanza kukatazika. Amewakataza ushirikina, yeye hakuwa mshirikina. Amewakataza kupunja katika mizani, haikuwa kawaida yake. Amewakataza kufanya ufisadi katika ardhi, na yeye hakuwa anafanya ufisadi katika ardhi. Kwa hiyo yote aliyokuwa anawakataza, bi maana msifanye, alianza kuyatekeleza yeye mwenyewe. Jamani, msio washirikina, yeye hayuko kwenye ushirikina, yuko kwenye tauhidi. Msipunje katika mizani, kama alikuwa anafanya biashara, hakuwa anapunja katika mizani. Msifanye ufisadi, hakuwa anafanya ufisadi, bali alichokuwa anakifanya ni al-islah. Wama uridu an nukhalifakum ila ma anhaakum anhu, na wala sitaki kupingana na nyinyi katika kile ambacho nawakataza. Bimaana siwakatazi jambo ambalo mimi mwenyewe nalifanya, bali nalo wakataza na mimi nakatazika, na kinyume chake kadhalika ni sahihi, ninalowaamrisha nami naamurika nalo. Alimamu Shinqiti alayhi rahmatullahi ta'ala anasema dhakara Allahu jalla wa ala fi hadhihi al-ayati al-karima an nabiyhi Shu'aib alayhi wa ala nabiyyina as-salatu wassalam annahu akhbara qauma. Allah azza wa jalla ametueleza kwenye aya hii kuhusiana na mtume wake Shuaib kuwa aliwaeleza watu wake annahu idha nahahum an shay'in intaha anhu au intaha huwa anhu, kwamba mtume Shuaib alikuwa anapowakataza watu wake jambo naye analiacha. Wa anna fi'lahu la yukhalifu qawlahu, na kwamba matendo yake hayapingani na maneno yake. Akiambiwa watu msifanye na yeye hafanyi, akiambiwa watu fanyeni na yeye anafanya. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, wayufhamu min hadhihi al-ayati al-karima, na inafahamika kupitia aya hii tukufu, anna al-insana, kwamba mwanadamu yajibu alayhi an yakuna muntahiyan amma yanha anhu ghayra mu'tamiran bima ya'muru bihi ghayra, inampasa mwanadamu ayaache yale ambayo anamkataza mwingine kwa ubaya wake, ayafanye yale ambayo anamwamrisha mwingine kwa uzuri wake. Ndiyo kanuni ya maisha, na kanuni hii inatumika kwa daia, mlinganiaji, lakini inatumika kadhalika kwa mlezi au kwa mzazi. Adaiya au almurabbi, mzazi, mlezi au mlinganiaji, anapowaelekeza watu katika kulifanya jambo, anatakiwa kuwa kiigizo kwenye kulifanya hilo jambo. Anapowakanya watu wasifanye jambo fulani, naye anatakiwa kuwa mfano wa kuigwa kwenye kuliacha hilo jambo. Hadha huwa almatlub wa hadha huwa alkamalu alinsani. Hiki ndicho kinachotakiwa na huu ndio ukamilifu wa mwanadamu. Suala hili ukirudi ndani ya Qur'an limeelezwa maeneo kadha wa kadha, kwamba ewe unaelekeza watu kufanya jambo, kuwa mfano katika kufanya. Ewe unaelekeza watu kuacha jambo, kuwa mfano katika kuacha.
Haiwezekani leo baba anawakataza watoto wake wasivute sigara, lakini yeye anavuta. Haiwezekani baba anawakataza watoto wake wasiseme uongo, lakini yeye anadanganya. Itafika wakati watoto watahisi kwamba baba itakuwa anatania, hayuko serious. Kama alikuwa anakusudia kweli tusivute sigara, na yeye asingevuta. Kama alikuwa anakusudia kweli tusidanganye, na yeye asingedanganya. Lakini huku anatuambia msivute sigara, msidanganye, lakini yeye anavuta, anadanganya. Hii inapoteza ile nguvu ya maelekezo ambayo unayatoa. Allah Azza wa Jalla anatuambia ndani ya Qur'an, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Lawama hizi wanalaumiwa Mayahudi, lakini na sisi tujitathmini. Atamuruna an-nasa bilbirri, mnawaamrisha watu watende wema, watansauna anfusakum, alafu mnazisahau nafsi zenu. Wa antum tatluna alkitaba, ile hali nyinyi ni wasomi wazuri wa kitabu. Taurati mnaijua vizuri, na Taurati imeelekeza mnachoamrisha watu wafanye, madamu ni cha kheri, nanyi fanyeni. Mnachowakanya watu wasifanye kwa kuwa ni cha shari, nanyi msifanye. Kwa hiyo aya hii inakemea kadhalika mtu kwenda kinyume na kile anachokifundisha, anachokielimisha. Katika Suratul Hawariyin, Suratul Saf, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Katika hadithi sahihi, hadithi ya Usama ibn Zaid, ni hadithi mashuhur maarufu. Anasimulia Usama ibn Zaid kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, yuja'u birrajuli yawm alqiyama, ataletwa mtu siku ya kiyama, fayulqa fi nar, atatumbukizwa ndani ya moto, fatandaliqu aqtabuhu fi nnari, utumbo wake tumboni utatoka akiwa ndani ya moto, fayaduru biha kama yaduru alhimaru birahahu, atakuwa anazunguka na ule utumbo uliotoka kwenye tumbo lake kama vile punda anavyozunguka na jiwe la kusagia. Fayajtami'u alayhi ahlu an-nar, fayajtami'u alayhi ahlu an-nar, watu wa motoni watamzunguka. Fayaqulun, watasema, ay fulani, ewe fulani, kwa jina lake, alasta kunta ta'muru bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar, wewe duniani si ulikuwa unatuamrisha mema, unatukataza mabaya, kulikoni uko hapa? Ulikuwa mwalimu wewe, ulikuwa mlinganiaji, ulikuwa msemaji. Fayaqul, atasema huyu bwana au atasema, kuntu amurukum bil ma'ruf wala atihi. Changamoto kweli, nilikuwa nawaamrisha mema lakini siyafanyi. Wa anhaakum 'anil munkar wa atihi, na wakataza maovu na mimi nayafanya hayo maovu. Ndicho kilichompeleka motoni. Mukhalafatu fi'luhu qawlahu, matendo yake kupingana na maneno yake. Na zipo hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zinazohimiza kwamba unapowakataza watu kitu na wewe acha, unapoamrisha watu kitu na wewe fanya. Mshairi aliwahi kusema katika maneno mazuri aliyosema, la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu arun alayka idha fa'alta adhimu, usikataze watu tabia fulani alafu nawe ukawa unaifanya hiyo tabia, ni aibu kubwa ukiwa uko katika mkao wa aina hiyo. Na mwingine akasema, wa ghairu taqiyin ya'muru an-nasa bit-tuqa tabibun yudawi an-nasa wa huwa maridun. Wa ghairu taqiyin ya'muru an-nasa bit-tuqa, ajabu kumuona asiyekuwa mcha Mungu anaamrisha watu ucha Mungu. Tabibun yudawi an-nasa wa huwa maridun, ni mfano wa daktari ambaye anawatibu watu ile hali yeye mwenyewe ni mgonjwa. Katika vitu vinavyosaidia nasaha kufika ni pamoja na huyu anayetoa nasaha kuwa mfano mzuri wa kuziishi zile nasaha anazozitoa. Unapoamrisha watu kheri, unapoamrisha watu wema, basi kuwa mstari wa mbele qadra al-istitaa, fa innaka idha ma ta'ti ma anta amirun bihi talfa man iyyahu ta'muru atiya. Maneno ya mshairi haya, fa innaka idh ma ta'ti ma anta amiru, hakika wewe kama unayafanya yale unayowaamrisha watu, bihi talfa man iyahu ta'muru atia, kwa yale uyafanyayo hata mwingine unayemwamrisha hakika atakuwa mwepesi Kufanya. Ndio maana Nabiullahi Shuaib akawaambia, wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, sitaki kwenda kinyume kukhalifiana na nyinyi kwa kuyafanya yale mnayowakataza. Na aliyoyasema ni sawa. Maana yake maisha ya Nabiullahi Shuaib alikuwa anaishi kwa mujibu ya kile anachokilingania, na kama isingekuwa hivyo hawa watu wasingemnyamazia. Alipowaambia ubudullah, wangemwambia mbona wewe pia mshirikina mwenzetu? Jamani, kamilisheni katika vipimo na mizani, wengemwambia mbona wewe pia mwizi mwenzetu? Jamani, msifanye ufisadi katika ardhi, wengemwambia mbona wewe pia tunafanya pamoja na wewe. Na siku zote angalieni katika uhalisia, adaiya, chukulia mtu ni daia, ni mla mirungi, na staili ya mirungi huwezi ukala peke yako. Hata ukila peke yako lazima uwe na connection ili mirungi ikufikie, angalau uwe na bodaboda wako ambaye anajua wapi anakwenda kuchukua mzigo, anakuletea wapi. Ukiwa mtu wa sampuli hii, wewe ni shekhe na unachanja, unasimama juu ya mimbar, ibadallah ittaqullah, mirungi haramu. Yule dereva toyo wako yupo pale, hatakuelewa kweli? Inawezekana wengine wakaathirika, lakini huyu ambaye anajua wewe unakula mirungi anasema inawezekana shekhe ajui anachokisema, hajakusudia mirungi, amekusudia kitu kingine. Toa machozi, piga sauti, soma aya, soma hadithi, anaona huyu hamna kitu, ndio wale wale tu. Lakini kama kweli watu wanajua shekhe anakataza kitu fulani, na katika hali ya kawaida hatujawahi kumuona akifanya hichi anachokataza, labda anafanya kinyume chake ambacho ni jambo zuri, hakika hii inakwenda kutengeneza athari kubwa kwa wale ambao unawanasihi. Lakini mulahadha, tumesema huu ndio ukamilifu na hivi ndivyo inavyotakiwa, lakini mapungufu ulionayo yasikufanye uache kuwaamrisha watu kheri na kuwakataza uovu. Jamani, aliyekamilika ni Allah. Inawezekana umesimama mbele ya watu, unawakemea watu, unawanasihi watu, unawafundisha watu kwa kitu ambacho na wewe unakifanya. Kufanya yale maasi unayoyakataza ni kosa, wewe kufanya ni kosa, lakini kuacha kuwafundisha watu ni kosa jingine. Sio, tumeelewana? Ukamilifu unapowakanya watu wasifanye kitu na wewe usifanye, lakini Allah amekujalia nafasi ya kusema. Wewe kufanya kile unachokikataza ni kosa, lakini kunyamaza usiwakataze wengine ni kosa la pili. Basi angalau jitahidi usikusanye makosa mawili kwa wakati mmoja. Kweli umepewa mtihani, umeteleza, labda wewe ni mvuta sigara, lakini Allah amekupa ilmu ya kujua kuwa sigara ni haramu. Sasa Allah akakutahini kwa kuvuta sigara, usijitie kwenye mtihani mwingine wa kuwakataza watu kuacha au wa kuacha kuwakataza watu kuvuta sigara, kwa sababu katika nasaha utakazozitoa tunaamini wapo watakaonufaika kwa namna moja au nyingine. Na mara nyingine ibilisi humchezea mtu, kama alivyosema Alimamu Malik, katika michezo ya ibilisi ni kumfuata mlinganiaji kwamba wewe unataka kuzungumzia uharamu wa pombe, mbona wewe mwenyewe unakunywa? Unataka kuzungumzia uharamu wa riba, mbona wewe mwenyewe ulishawahi kukopa mikopo ya riba? Unataka kuzungumzia uharamu wa kusengenya, mbona wewe ulishasengenya? Huna sifa ya kuyazungumzia haya. Al-Imam Malik anasema hii ni da'wa ya sheitani. Kisha akauliza swali, ni nani miongoni mwetu aliyesalimika na maasi? Lao ingelikuwa aliyesalimika na maasi ndiye anayetakiwa kusema, asingepatikana wa kusema. Lakini almuhim, jitahidi wewe msemaji, mlinganiaji, mwalimu, mzazi, mlezi, kile ambacho unawakataza wale unaowasimamia nawe kiache, kile ambacho unawaamrisha wafanye nawe kifanye. Hakika maslahi na tija itakuwa kubwa siku zote. Wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, na wala sitaki kupingana nanyi kwa kuyafanya haya ambayo nakukatazeni. Unataka nini? In uridu illa alislaha mastata'tu, sitaki isipokuwa kutengeneza.
Yani la uridu illa al-islah, kwenye haya maneno ninayowaambia, ninachotafuta ni kutengeneza, kuwatengeneza nyinyi na kuitengeneza jamii. Khalas, sitaki maslahi ya kidunia mimi, sitaki kusifiwa na mtu mimi, sitaki kupewa hongera na mtu. In uridu illa al-islaha mastata'tu, ninachotaka ni kutengeneza kadri ya vile inavyowezekana. Na cha kwanza cha kutengeneza ni kutengeneza itikadi. Cha kwanza cha kutengeneza kwenu ni kutengeneza dini. Ahlul khairi, watu wa khairi, siku zote mishemishe zao wanazofanya, pirika pirika zao wanazofanya, siku zote wanachotafuta ni al-islah. Japo kutengeneza kwao kunaweza kufasiriwa tofauti na wale ambao lengo lao ni kueneza ufisadi. Ukirudi katika Suratul Baqara aya za mwanzo mwanzo huko, watu wa shari wanapoambiwa msifanye ufisadi, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduna. Wanapoambiwa jamani, msieneze ufisadi, msifanye maasi, msifanye maovu, mnaharibu, wanasema hapana, sisi hatuharibu, sisi tunatengeneza. Maana yake ikiwa matendo yao wanayaita kuwa kutengeneza, maana yake matendo ya wenzao ambayo ni ya kheri itakuwa ndio ufisadi katika tafsiri yao. In uridu illa al-islaha mastata'at. Lakini kadhalika tunajifunza kwenye kipengele hiki kwamba lengo la daia, lengo la mlinganiaji, lengo la shekhe siku zote iwe ni kuitengeneza jamii, kuwarudisha watu katika dini ya sawa, kuwarudisha watu katika maadili mema. Leo wapo madaia wanaolingania na lengo lao si kuieneza da'wa, lengo lao ni kueneza majina yao. Baada ya kulingania fi dini la, wanalingania fi masalihi butunihim wa anfusihim. Ukiangalia leo sahatu da'wa, uwanja wa da'wa jinsi ulivyovurugika, Muislamu hujui ushike lipi uache lipi, hujui umwelewe nani usimwelewe nani, umsikilize nani usimsikilize nani, mpaka kwenye safu ya ahli sunna wal jamaa pameparaganyika. Lakini kikubwa kinachowatawanya na kuwaparaganyisha watu mara nyingi inakuwa si dini yenyewe, ni maslahi kupitia jina la dini. Tunayasema haya kwa kinywa kipana kwa sababu hii dini haijaanza kulinganiwa wakati huu jamani. Tangu zama za Mtume dini inalinganiwa. Wema waliokuja baada dhalika wanalingania dini. Nachukua mfano mzuri tu, aimmatul madhahib alfiqhiyya al-arba'a, wale maimamu wa madhehebu ya kifiqhi, madhehebu manne yale. Katika ikhtilafu tunazozijua ni pamoja na ikhtilafu zao. Tena wamekhtalifiana kwenye mambo mengi sana, mambo mengi mengine wala hudhanii kwamba wanaweza wakakhtalifiana, lakini unakuta wamekhtalifiana. Soma fiqhul muqaran, fiqhi ambazo zimekusanya madhehebu, utastaajabu. Isome mfano wa Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, kitabu cha Ibn Rushd, unashangaa mpaka kwenye vitu vidogo vidogo wanachuoni wamekhtalifiana. Lakini katika watu waliokuwa wanapendana ni hawa mashekhe wenyewe. Pamoja na kukhtalifiana kwao walikuwa wanapendana. Ndio maana ukiangalia mtiririko, hawa wote elimu zao ni elimu za kurithiana. Alimamu Abu Hanifa ni mwalimu wa Alimamu Malik, Alimamu Malik ni mwalimu wa Alimamu Shafi'i, Alimamu Shafi'i ni mwalimu wa Alimamu Ahmad ibn Hanbal. Ukirudi kwa Imamu Ahmad ibn Hanbal, katika watu waliokuwa anawaombea sana dua ni Alimamu Shafi'i, mpaka mwanawe Abdullah akastaajabu. Na ukirudi kwenye madhehebu hizo, ikhtilafu ziliopo baina ya madhehebu ya Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad utastaajabu. Lakini hizi ikhtilafu zao zilikuwa ni alikhtilafu lillah, li khidmati din, kwa ajili ya kuitumikia dini, sio kutafuta umaarufu. Leo inawezekana mimi nikasema hivi, akaja mwingine, bana Hassan kasema 1 2 3, huyu itakuwa kuna nukta hapa akakosea, sahihi hapa ni 1 2 3 4 5, ili mradi tu mwingine aonekane si lolote si chochote, yeye aonekane ndiyo mtu wa maana. Kwa hiyo kinachotafutwa asili kwenye da'wa, kinachotafutwa ni al-islah, ni kutengeneza. Lakini kadhalika kuna nukta nyingine hapa tunaipata, in uridu illa al-islaha mastata'tu.
Uwanja wa da'wa ni uwanja ambao unahitajia musharaka, kushirikiana. Kuwa nguli katika dawa utakavyokuwa, huwezi ukamaliza kila kitu, lazima uwe na wenzako wale ambao mnafanana katika da'wa, mnalingania kwenye kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. In uridu illa al-islaha mastata'tu, huyu ni mtume, ninachotafuta ni kutengeneza kadri ya vile ambavyo nitawezeshwa. Maana yake kwamba wewe daia, kuna vitu utakuwa unaweza kuvifanya, vingine vinawezwa na mwenzako, mkiwa pamoja da'wa inasonga mbele. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, mimi ni katika Waislamu. Bimaana hili ninalolifanya ni sehemu katika majukumu ambayo Waislamu wanatakiwa wafanye. Mimi nafanya kile ninachokiweza, na mwingine atafanya anachokiweza, na mwingine atafanya anachokiweza, hatimaye gurudumu linasonga mbele. In uridu, ai maana yake ma uridu fima amurukum bihi wa anhaakum anhu, sitaki katika yale ninayoamrisha na katika yale ninayowakataza, illa al-islaha, isipokuwa kutengeneza. Tumesema islaha hii, kutengeneza huku kunaanza katika kuitengeneza itikadi na imani, alafu kunakuja katika kuyatengeneza mengine ya kijamii na maisha kwa ujumla. Ay laysa li min almaqasid, sina ninachokusudia katika hii da'wa, illa an tasluha ahwalukum, isipokuwa ninachotaka ni hali zenu zitengemae, watastaqima manafi'ukum, na yale yanayowaletea manufaa katika maisha yenu yakae vizuri. Walaysa li min almaqasid alkhassa li wahdi, na hakuna katika da'wa yangu jambo ambalo ni maslahi yangu binafsi, ni malengo yangu binafsi. Hapana, ninachokusudia ni kheri. Ndio maana mitume wa Allah azza wa jalla, mfano ukirudi katika suratu Shuara ambayo imetaja mtiririko wa da'wa ya mitume, ikaanza na Nabiiullah Nuh, wakafuata waliofuata mpaka mwisho Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ukianza mfano na da'wa ya Nabiiullah Nuh kama ilivyotajwa katika suratu Shuara, kadhabat qaumu Nuhin almursalin, watu wa Nuh wamewakadhibisha mitume. Idh qala lahum akhuhum Nuh ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wama as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Katika maneno waliokuwa wanayasema ili wasionekane wanatafuta maslahi, wama as'alukum alayhi min ajrin, jamani, kwa hii da'wa kwenu sitafuti malipo, sitafuti ujira, msimkafikiri na hangaikia dunia. In ajriya illa ala rabbil alamin, ninapotaraji ujira na malipo ni kwa Allah azza wa jalla, Mola mlezi wa walimwengu na ulimwengu. Hayo yanafanana na haya aliyosema Nabiullahi Shuaib, in uridu illa al-islaha mastata'tu, ninachotaka katika haya ninayokuamrisheni na haya ninayokukatazeni ni kutengeneza hali zenu, mambo yenu, mastata'tu, kwa kadri ya uwezo wangu, e bihasabi istita'ati. Haya maneno dhahiri yake inaonekana kama vile kuna kujitakasa. Anayesema haya maneno ni kama vile kuna kujitakasa kwamba jamani, mimi nawatakia tu kheri, mimi ninachoamrisha nakifanya, ninachowakataza nakiacha. Yanaweza yakafasirika hivyo kwamba mbona kama vile kuna tazkia hapa, na Allah anasema ndani ya Qur'an, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Yani sawa leo na kusimama mbele ya watu kuambia jamani, kila ninaloamrisha mimi huwa nalifanya, kila ninalowakataza mimi huwa naliacha. Si itakuwa umejisifia kwamba wewe ni mtu wa kheri, wewe ni mcha Mungu? Kwa hiyo kwa kuondosha dhana hii yakaja maneno ya Allah kupitia Nabiullahi Shuaib, wama tawfiqi illa billah, ay wama yahsulu li min at-tawfiqi li fi'li al-khairi walinfikaki 'ani ash-shar illa billahi ta'ala la bihawli wala biquwwati. Wama tawfiqi illa billah, na wala sipati tawfiki ya kuyafanya mazuri na kuyaacha maovu isipokuwa kutoka kwa Allah.
Yani Allah ndiye anayenipa taufiki ya kufanya kheri, Allah ndiye anayenipa taufiki ya kuacha shari, si kwa nguvu zangu wala ila zangu. Maana ya tawfiq, tawfiq maana yake tashilu sabili alkhairi wat-ta'a, ni kufanyiwa wepesi kwenye mambo ya kheri, kufanyiwa wepesi kwenye mambo ya taa. Hii ndiyo tawfiq. Kwa hiyo huu wepesi ninaopata katika kufanya kheri, wepesi ninaopata katika kuacha shari, unatoka kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla, si kwa ujanja wangu wala kwa namna zangu. Wama tawfiqi illa billah. Yani Allah azza wa jalla huwa alladhi yuwaffiquni ala fi'li at-ta'at wa tarki al-munkarat. Allah ndiye anayenipa taufiki ya kufanya kheri, Allah ndiye anayenipa taufiki ya kuacha shari. Ikiwa hivyo ndivyo, Muislamu unatakiwa muombe sana Allah at-tawfiq. Umuombe Allah akupe taufiki ya kufanya kheri, bi maana akufanyie wepesi katika kufanya kheri, na Allah akupe taufiki katika kuacha shari. Falmuwaffaq man waffaqahu Allah, aliyepewa taufiki, aliyefanyiwa wepesi ni yule ambaye wepesi wake unatoka kwa Allah azza wa jalla. Lakini pia siku zote unapojiona unadumu katika kheri fulani, unadumu katika kuacha shari fulani, fa'lam annahu bitawfiqin min Allah, tambua kwamba kufikia hatua hiyo ni kwa taufiki itokayo kwa Allah azza wa jalla. Ndio maana Allah akikupa taufiki ya kufanya kheri, endelea kumlilia akubakishe. Allah akikupa taufiki ya kuacha shari, endelea kumlilia akubakishe katika njia hiyo hiyo. Ikifika wakati ukajiona wewe ndio wewe bana, wallahi inawezekana Allah akakutahini kwa namna ambayo hukuwa unatarajia. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kuwataja watu kuwa wamegawanyika kwenye makundi mawili kwenye hadithi ndefu, lakini katika yale aliyoyasema kwenye hiyo hadithi, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha. Inawezekana mmoja wenu akawa ni mtu wa kheri, yeye na janna wamekaribiana sana hivi, ameikaribia pepo, hakuna umbali baina yake na pepo isipokuwa dhiraa moja. Jinsi alivyokuwa mtu wa kheri, watu wanasema huyu akifa peponi, lakini fayasbiqu alayhi alkitab, anatanguliwa na qadari ya Allah, anabadilika ghafla bin vub, fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha. Mara anabadilika, anakuwa mtu muovu, anatenda matendo maovu, mwisho wa siku anakufa katika uovu, anaingia motoni. Iyadhan billah. Kuna watu Allah amewatahini kupitia kujiona kwao kwamba mimi hapa nilipo, mashallah, mimi mtu mwema, mimi mtu wa kheri, mimi hivi na hivi, hatimaye mwishoni wanakuja kubadilika. Kwa kama Allah amekujalia upo katika kheri, muombe sana Allah akudumishe katika hiyo kheri mpaka pumzi zako za mwisho ziwe ni katika kheri. Kinyume na hivyo, inawezekana Allah naye akakupa mtihani kwa kule kujiona kwako na kujigamba kwako, ukakuta mwisho wa siku unaangukia sipo. Na katika maana zinazoonyesha kuwa mja anakiri kwamba hali aliyonayo ni kwa taufiki ya Allah, ni kuwaonea huruma wale ambao hawajafikia pale ambapo yeye yupo. Yani kuna rafiki yako, kuna mtu wako, kila unavyomlingania hasikii, haelewi. Eh bana, usifanye hiki, anafanya. Fanya hiki katika mambo ya kheri, hafanyi. Endelea kumwonea huruma, endelea kumlingania, endelea kumwombea hidayah kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Na hii itakufanya ujue kwamba hapa ulipo wewe, Allah ndiye aliyekufikisha hapo ulipo, si kwa ujanja wako. Fa innahu la haula laka wala quwwa. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika dua ambazo alikuwa anaziomba hasa anapomaliza vikao, tofauti na ile subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka, kafaratul majlis. Katika dua alizokuwa anaziomba, Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atik ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya, wa matti'na biasma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana waj'alhu alwaritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala ila an-nari masirana waj'al al-jannata hiya darana. Hii dua alikuwa anaiomba Mtume alayhi salatu wasalam, pamoja na kuwa alifikia qimma katika takwa na uchamungu. Aliwahi kusema ana akhshakum lillah, mimi ndiye namuogopa zaidi Allah azza wa jalla miongoni mwenu. Lakini alikuwa kila uchao anamuomba Allah ziada ya taqwa. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik. Ewe Allah, tupe uchamungu ambao itakuwa ni sababu ya kutuzuia sisi tusikuasi. Wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, na tupe utii katika amri zako utakaokuwa ni sababu ya kuingia katika pepo yako. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Imekuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam kwamba qulubul ibad, nyoyo za waja hizi, baina isbi'aini min asabi'ir rahman, ziko kwenye vidole viwili katika vidole vya Allah azza wa jalla, yuqallibuha haythu sha, Allah anazigeuza nyoyo atakavyo. Kwa inawezekana leo ukamka hivi, ukalala hivi, ukalala hivi, ukamka hivi, inawezekana. Kwa hiyo endelea kumlilia Allah azza wa jalla akupe taufiki, ubaki katika kheri na akufungulie zaidi milango ya kheri. Usighurike na kheri ambazo unazifanya, hujui kesho yako itakuwaje. Wama tawfiqi illa billah. Katika dua ambazo pia Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anaziomba, Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, ewe Allah tutengenezee dini yetu ambayo ndiyo kinga ya jambo letu. Kwa hiyo alikuwa anamuomba Allah azza wa jalla salahuddin, kutengenezewa dini. Na katika maana ya salahuddin ni huyu aliyeshikamana na dini mwenyewe kushikamana na hiyo dini na kubaki katika mstari wa sawa sawa. Wama tawfiqi illa billah, na hakuna ninapopata taufiki kufanya wepesi katika kufanya kheri na kuyaepuka ya shari isipokuwa kutoka kwa Allah azza wa jalla. Alaihi, juu yake huyu Allah, tawakkaltu, ndipo ninapotegemea. Bimaana mimi namtegemea Allah azza wa jalla, sina namna, sina hila, sina nguvu, sina ujanja isipokuwa kwa kumtegemea Allah. At-tawakkulu, tawakkul maana yake ni i'timadu alqalbi ala Allah wa thiqatu alqalbi billah wa anna Allah kafi hadha alabd. Kumtegemea Allah ni katika ibada, na ni katika ibada adhim, ibada kubwa. Na maana yake i'timadu alqalbi ni huu moyo ulionao kumtegemea yeye Allah na kumwamini kwamba yeye ni muweza wa kila kitu na kuamini kwamba Allah anakutosheleza. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, anayemtegemea Allah, Allah anamtosha. Na kumtegemea Allah azza wa jalla ni sharti katika masharti ya kukamilika kwa imani, ni sharti katika masharti ya kukamilika kwa iman, alafu ni sifa katika sifa za waumini. Qala Allahu azza wa jalla, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, mtegemeeni Allah kama nyinyi kweli ni waumini. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala katika kuifasiri aya hii anasema faja'ala at-tawakkul ala Allah shartan fil iman. Kwenye aya hii Allah amefanya kumtegemea yeye, at-tawakkul ala Allah ni sharti katika masharti ya kukamilika kwa imani. Fadalla, hii ikawa inaonyesha ala anna intifa al-iman inda intifai at-tawakkul. Hii inaonyesha kwamba pale ambapo tawakkul itakuwa haipo, imeyumba, hata imani nayo pia itakuwa imeyumba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ambaye ni mwalimu wa Ibn al-Qayyim anasema wama raja ahadun makhluqa au tawakkala alayhi illa khaba dhannuhu fihi, na hakuna yoyote ambaye atamtegemea kiumbe, atamtarajia kiumbe, isipokuwa tegemeo lake na matarajio yake ataangukia patupu.
Sababu wa kutegemewa ni nani? Ni Allah Azza wa Jalla. Inawezekana kila mmoja wetu hili lilishawahi kumtokea. Mara nyingine yanakutokea matatizo, unasema kwa fulani hapa nitapata tu msaada. Yaani unakuwa umemsahau Allah, wala umuombe kwamba ya Allah nifanyie sahali nipate msaada, kabla ya kufanya hizi asbabu za kibinadamu. Tatizo limekusibu moja kwa moja, hapa fulani atanitatulia hili tatizo. Inawezekana ni mtu unayemwamini, lakini ukienda siku hiyo anakuacha pabaya, hujawahi fikiria wala kudhania, mpaka unajiona umedhalilika, huyu mtu amebadilika. Inawezekana tu kwa sababu uliyemwegemea si Allah, unamwegemea asiyekuwa Allah, ukaangukia patupu. Ma raja ahadun makhluqan au tawakkala alayhi illa khaba dhannuhu fihi, hakuna yoyote atakayemtarajia kiumbe au akamtegemea kiumbe isipokuwa iko siku ataangukia patupu katika yale anayoyategemea. Kwa hiyo atawakkulu ala Allah ni katika masharti ya imani. Atawakkulu ala Allah ni katika sifa za waumini. Innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Sa'id ibn Jubair katika kuonyesha umuhimu wa atawakkulu ala Allah, yeye akasema atawakkulu ala Allah jima'ul iman, kumtegemea Allah azza wa jalla ndiyo kitu ambacho kimeikusanya imani. Yani kama vile anataka kusema imani ipo kwenye kumtegemea Allah. Yule ambaye hamtegemei Allah hana imani. Sitaki kuzungumza sana kwenye tawakkul, lakini hakika katika ibada adhim ambazo fadhila zake ni kubwa ni pamoja na ibada hii. Tunajua hadithi maarufu mashhur, hadithi sahih, huwa Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kusema yadkhulu aljannata min ummati 70,000 bila hisab, kuna watu 70,000 katika umma wangu wataingia peponi bila hisab wala adhabu. Akataja sifa ngapi za watu hao? Sifa nne. Taban kwenye baadhi ya riwaya zimetajwa sifa tatu. Kwenye riwaya iliyotaja sifa nne kumtegemea Allah kupo, kwenye riwaya iliyotaja sifa tatu kumtegemea Allah kupo. Qala humu alladhina la yastarqun, ni wale ambao hawazungui mazunguo ya ajabu ajabu yasiyofaa kisheria. Wala yatatayaruna, wala hawaamini nuksi, kwamba kalala usiku bundi akatua juu ya nyumba yake akawa analia, sema he, msiba huo. Anatoka nyumbani kwake kakatiza paka mweusi, ehe, siendi kwenye safari nitapata ajali. Maana kuna watu wa sampuli hiyo. Hii inaitwa atiyara, kuamini kwenye nuksi. Na kila jambo linalomtokea mu'min anatakiwa alipe tafsiri nzuri. Kwa hiyo watu 70,000 ambao wataingia peponi bila hisab, sifa yao ya pili la yatatayarun, hawaamini nuksi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, lakini pia wanamtegemea Allah azza wa jalla. Tutosheke na hii ambayo imetaja sifa tatu, maana ni riwaya ambayo pia ipo. Kwa hiyo riwaya hii inaonyesha tawakkul kuwa ni katika ibada adhim ambazo zinawezekana ikawa ni sababu ya kumuingiza mja katika pepo, bali katika hii dunia ni sababu ya kumtoa mtu katika majanga. Si ndio zile dua za kina Nabiullah Ibrahim, hasbunallah wa ni'mal wakil, Allah anatutosha na yeye ndiye mzuri wa kutegemewa. Kwa hiyo tawakkul imezungumziwa sana ndani ya Qur'an, imezungumziwa sana katika hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana Nabiullah Shuaib, ili kuonyesha kwamba kuna sehemu madhubuti anayoitegemea yeye, hajamtaja isipokuwa Allah. Alayhi tawakkaltu, jamani mimi ninayemtegemea ni Allah. Katika hili mnaniona niko peke yangu, lakini namtegemea nani? Namtegemea Allah. Alayhi tawakkaltu, juu yake nategemea, yeye ndiye ninayemtegemea. Wa ilaihi unib, ay wa ilaihi arji'u, na kwake ndiyo marejeo yangu, kwake ndipo ninaporejea. Yani arji'u ilayhi fima yanzilu bi minan nawaib. Katika tafsiri unaweza ukasema hivi, ilaihi unib, kwake ndipo ninaporudi pale ninaposibiwa na matatizo.
Panapotokea pirika pirika, mimi sina pa kukimbilia zaidi ya kukimbilia kwa nani? Kwa Allah Azza wa Jalla. Ni tafsiri ambayo wanachuoni wamefasiri, na hivi ndivyo alivyokuwa. Ilaihi unibe, kwake ndipo marejeo yangu, bimaana yaum alqiyama. Mimi naamini kwamba kuna kufufuliwa, na tutakapofufuliwa nitarudishwa kwa Allah kwa ajili ya hisabu. Inawezekana hawa watu wake hawakuwa wanaamini kiyama, ndio maana wakawa wakaidi. Kwa hiyo akawaeleza kwamba mimi naamini kwamba kuna sehemu tutakayorudishwa, na sehemu yenyewe ni kwa Allah Azza wa Jalla. Al-inaba ni katika ibada. Al-inaba kama ambavyo at-tawakkulu ala Allah ni inaba, ni ibada. Kadhalika anasema al-inaba ni ibada. Nini maana ya al-inaba umuman? Al-inaba ina maana ya ar-rujuu, kurudi. Kwa hiyo kurudi wapi ndiyo kutakuwa ibada? Wanasema ar-rujuu ila Allah bilqiyam bi ta'atihi wajtinabi ma'asi au ma'siyati, ni kurudi kwa Allah. Inaba maana yake ni kurudi kwa Allah kwa kufanya yale ya kheri na kuyaepuka yale ya shari. Hii ndiyo al-inaba. Na baadhi wanachuoni wakafasiri al-inaba maana yake ni at-taubatu an-nasuh wa rujuu ila Allah, ni kule kutubia kwa Allah azza wa jalla. Na hizi maana zimekaribiana. Tunapozungumzia kufanya taa na kuacha maasia, maana yake unapoteleza ukafanya maasia unatubia kwa Allah azza wa jalla. Hii yote ina maana ya al-inaba ambayo inafasiriwa kwa maana ar-rujuu. Lakini al-inaba tunafasiri kwa maana ya ar-rujuu, japo kuna tafsiri mbili au kuna tofauti kati ya rujuu na inaba katika lugha ya Kiarabu. Ukihitajia tu tafsiri ya neno unasema inaba maana yake ni arrujuu, lakini maana ya ndani kuna utofauti. Alinaba inakuwa ni arrujuu ila taa, ni kurudi katika taa, ucha Mungu na khairi, ndio inatumika alinaba. Lakini arrujuu inawezekana ni kurudi katika khairi, inawezekana ni kurudi katika uchafu. Raja ila almaasiya, amerudi katika maasiya. Lakini kwenye inaba huwezi ukasema anaba ila almaasiya, amerudi katika maasiya. La, alinaba yakunu fi ta'at warujuu yakunu fi ta'at wa fi ghairi dhalika, kama walivyoeleza wanachuoni. Huku kurudi kwa Allah azza wa jalla kumegawanyika sehemu mbili. Ameeleza Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Madarijus Salikin, anasema al-inabatu inabatani, kurudi kwa Allah kumegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inabatun lirububiyati, ni kurudi kwa Allah kwa kukiri kwamba yeye ni Mungu. Kisha akasema wa hiya inabatul makhluqati kulliha, na kurudi huku kuko kwa viumbe vyote. Yashtariku fiha almu'minu walkafiru walbarru walfajiru, wema wanarudi kwa Allah kwa namna hii na waovu pia wanarudi kwa Allah kwa namna hii. Kurudi kwa Allah kwa kukiri kwamba yeye ndiyo Mungu, ndiyo Mola. Hata matendo ya wale wasiokuwa Waislamu yanaonyesha kwamba aina hii ya kurudi wanayo. Ndio maana jana tulieleza inawezekana mtu sio Muislamu, hamjui Allah, lakini mara nyingine mambo yanapomzonga mzonga, Mungu nisaidie, amerudi kwa Allah huyo. Sio kwamba ni muwahid, sio kwamba ni mtu wa kheri, yale maumbile yake tu yanamueleza kwamba kuna Mungu. Na tukataja hapa habari za nani? Habari za Firaun. Kwa hiyo hii inaitwa al-inaba lirububiyatillah. Akataja baadhi ya aya zinazoonyesha kwamba waja wote wana inaba ya namna hii. Wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi. Mara nyingi watu wanaposibiwa na matatizo, hata wasiokuwa na dini, da'u rabbahum munibina ilayhi, wanamuomba Allah kwa kurudi kwake, wanarudi kwa Allah, wananyenyekea kwa Allah. Japo sasa hivi hali imebadilika jamani. Yani hapo zamani hata washirikina walikuwa wanaposibiwa na matatizo hawaombi masanamu yao, wanamuomba nani? Allah, wanarudi kwa Allah. Hii ni inaba, al-inaba al-amma. Sasa hivi hali imebadilika, hata wasiokuwa Waislamu wanapokuwa na matatizo wanaendelea kumshirikisha Allah, na mara nyingine Waislamu wanaposibiwa na matatizo pia wanarudi katika ushirikina. Wakati huo washirikina wa wakati huo wa nyuma walikuwa wanamshirikisha Allah kwenye raha, kwenye tabu wanakuwa ni watu wa tauhid. Allah ameeleza hayo ndani ya Qur'an, fa idha rakibu fil fulki Da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barr idha hum yushrikun. Mmoja katika watoto wa Abu Jahli, nafikiri kama sijui ni Utba au nani, Abu Lahab au nani, mmoja katika watoto zake, hili jambo lilimuwazisha sana. Siku moja anasafiri kwa njia ya bahari, mawimbi yakashtadi, akaona watu wote mle ndani ya safina, ya Allah, ya Allah, Allah tuokoe, Allah tuokoe. Akasema, ala, sisi tutakuwa tuna akili gani? Hajaslimu hapo. Kwa nini tunapokuwa na shida tunamkumbuka Allah ambaye huyo Muhammad anatulingania tumwamini huyo Allah? Kwa nini kwenye shida tunamtaja Allah na anatuokoa, na hatuyataji masanamu yetu kwa sababu tunaamini hayana uwezo? Akasema, wallahi nikitoka salama kwenye safari hii nitakwenda kumwamini Muhammad. Na alitoka salama akaenda kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akaukubali Uislamu. Kwa hiyo hawa watu walikuwa na inaba wakati ule, inaba ambayo nahisi kama hivi sasa kama ipo ni asilimia kidogo. Maana mpaka Waislamu wanaposibiwa na matatizo baadhi wanamsahau Allah, wengine wanaingia katika ushirikina, wengine wanaingia katika makosa ya aina mbalimbali. Juzi kuna mtu mmoja ananiuliza kwa nia njema kabisa, lakini hili swali likanipa tafsiri kwa watu jinsi wanavyoyachukulia haya mambo. Naambia shekhe, mfano nimeumwa, nafikiri alikuwa anaumwa kweli. Nimeumwa nikahangaika, nimeenda kwenye hospitali sijapata tiba. Fanya ruqya hizi za kisheria hazijafanya kitu. Lakini akatokea mtu akaniambia, bana, mimi nilishawahi kuumwa maradhi kama haya, nikataabika kama ulivyotaabika, nikaenda kwa mtaalamu fulani. Mshawaelewa wataalamu eh? Akanitengenezea, alhamdulillah nimepona. Sasa huyu bwana anauliza, shekhe, kwa hatua kama hii nimefanya kila namna, hapa si niko katika mlango wa dharura, nikienda kwa mganga kuna kosa kweli hapa? Akasema huyu ashapewa fatwa. Kwa hivyo anavyouliza huyu ashapewa fatwa kwamba hamna shida. Nikamwambia shida ipo, ushirikina ni ushirikina tu. Wewe endelea kuvumilia, huo ni mtihani Allah amekutahini. Na Nabiullahi Shuaib Ayub, Nabiullahi Ayub kama ni maradhi yeye alitahiniwa kuliko maradhi yetu haya, lakini aliendelea kusubiri, mwisho wa siku Allah akamfariji, kwa sababu anayeponya ni Allah. Sasa hii ni picha kwamba wapo Waislamu wa zama hizi, mambo yanaposhtadi, ana kesi mahakamani, kiza kimetanda mbele ya macho yake. Kwa kanda hii ya ziwa waganga wako mkoa gani au maeneo gani? Wilaya gani kwa waganga wapo wengi? Misungwi. Basi inawezekana mkitaja ikawa kesi huko huko. Magu. Wapi Magu? Naenda kutengeneza mambo. Kwa hiyo kesi ya mahakamani na kwenda kutatuliwa wapi? Kwenye giza Magu kwa mfano. Hivi si ndivyo tulivyo Waislamu? Lakini ukirudi nyuma wenzetu walikuwa tofauti. Ndio maana mwandishi mmoja akasema, yani ule ujinga uliokuwepo kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam una nafuu kuliko ujinga wa zama hizi baada ya kuwa mtume alishakuja, Qur'ani ipo na sunna zipo. Kwa hiyo aina ya kwanza ya inaba ni al-inaba al-amma ambayo wanashirikiana Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na tumesoma baadhi ya aya kama dalili, wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi. Na mfano mzuri ukawa ni mfano wa Waarabu pale walipokuwa wanasafiri kwa njia za marekebu, njia za bahari, na kuonyesha kwamba walikuwa wanarudi tu wakati wa matatizo. Allah anasema thumma idha dhaqahum minhu rahma idha fariqun minhum birabbihim yushrikun liyakfuru bima atainahum. Allah anakuwafariji akawaletea rahma zake. Kuna kundi linajimega linarudi katika ukafiri, linarudi katika ushirikina. Hii ni aina ya kwanza ya al-inaba, al-inaba al-amma allati fiha iqrarun lirububiyyati Allah tabaraka wa ta'ala. Aina ya pili ya inaba sasa ni al-inaba al-khassa, ni kule kurudi kwa Allah kwa watu maalum. Wanasema inabatu awliyaihi, na wanaorudi kwa Allah urudiji wa namna hii ni wale wacha Mungu, vipenzi vya Allah. Anasema Ibn al-Qayyim, wa hadhihi al-inaba, na inaba ya sampuli hii ya wacha Mungu, ya watu wa kheri, ambapo tunataraji na sisi tuwe humo, Wa hadhihi al-inaba tatadammanu arba'ata umur. Kurudi kwa namna hii kwa Allah azza wa jalla, kwa wacha Mungu, kumekusanya vitu vingapi? Vitu vinne vinatakiwa viwepo. Ukirudi kwa Allah ile hali una haya mambo manne, kweli wewe umerudi kiucha Mungu. Na Allah ametuamrisha ndani ya Qur'an, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, rudini kwa Mola wenu na jisalimisheni kwake. Kwa hiyo anasema Ibn al-Qayyim, al-inaba al-khassa ambayo inakuwa ni kwa vipenzi wa Allah lazima iwe na mambo manne. Jambo la kwanza, mahabbatuhu, ni kumpenda yule ambaye unarudi kwake, wa huwa Allah. Yani unarudi kwa Allah kwa kumpenda, sio kwamba ndo hakuna budi sasa wacha tu nirudi kwa Allah, nimefanya hivi imeshindikana, nimeroga imeshindikana, nimeenda kwa mganga imeshindikana, wacha tu, hakuna namna, hakuna budi. Wenyewe wanasema hakuna budi, na hili neno hakuna budi sio neno zuri, kama vile unaonekana umeshinikizwa. Hakuna budi kumshukuru Allah. Kweli hakuna budi kumshukuru Allah? Au mimi itakuwa nimeelewa vibaya? Hatuna budi kumshukuru Allah inaweza ikakubali tafsiri mbili, kwamba ile itakavyokuwa lazima tumshukuru Allah, si ndio? Ikiwa hivyo ni sahihi, lakini hatuna budi kumshukuru Allah maana yake hata kama hatupendi, au mara nyingine inawezekana hatupendi, lakini kwa sababu tu hatuna budi tutamshukuru tu hata kama hatupendi. Sasa tafsiri hii kama itatumika kidogo itakuwa hatujamshukuru vizuri. Kwa hiyo al-inaba ili iwe imekamilika, jambo la kwanza mahabbatullah, ni kumpenda yule ambaye unarudi kwake, wa huwa Allah. Jambo la pili al-khudu'u lahu, kunyenyekea kwake. Al-khudu'u lahu. Jambo la tatu al-iqbalu alayhi, kumwelekea yeye. Jambo la nne na la mwisho al-i'radu amma siwahu, ni kuvipuuza vyote vile ambavyo si Allah. Kumpenda, kumnyenyekea, kumwelekea, kuvipuuza vingine asiyekuwa Allah. Akamalizia Ibn al-Qayyim kwa kusema fala yastahiqu ismu al-munib illa man ijtama'at fihi hadhihi al-arba', hastahiqi kuitwa al-munib, yani mtu aliyerudi kwa Allah, isipokuwa yule ambaye amekusanya haya mambo mawili. Tunarudi kwa Allah tukiwa tunampenda, tunarudi kwa Allah tukiwa tunanyenyekea, sio kwa kiburi na majivuno. Tunarudi kwa Allah tukiwa tumemwelekea wazima wazima. Tunarudi kwa Allah ikiwa vingine tumeviacha pembeni, tumevipuuza, tunamwangalia mbele yetu ni Allah azza wa jalla. Na hii ndiyo inaba aliyokuwa nayo Nabiyullahi Shuaib alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa atamu taslim. Qala al-Imam Sa'di, Al-Imam Sa'di alayhi rahmatullahi ta'ala anahitimisha kwa kusema wa bihadhaini al-amrayni, na kwa haya mambo mawili. Hapa anakusudia jambo gani na jambo gani? Wa bihadhaini al-amrayni, na kwa haya mambo mawili, tastaqimu ahwalu al-abdi, mambo ya mja yatanyooka, yatakaa sawa. Akayataja haya mambo mawili. Wahuma, na mambo yenyewe ni al-isti'anatu bi rabbih, mja kumtaka msaada Mola wake. Msaada huu unapatikana wapi kwenye aya hii? Wama tawfiqi illa billah. Akasema jambo la kwanza alisti'anatu bi rabbih, jambo la pili alinabatu ilayhi, kurudi kwake Allah. Bihadhaini al-amrayni tastaqimu ahwalu al-abd, kwa haya mambo mawili mambo ya mja yatanyooka, yatakaa sawa. Kumtaka Allah msaada na kurudi kwa nani? Kwa Allah. Kwa kila unalolifanya unamtaka Allah msaada, kwa kila lako unarudi kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Kama vile amekusanya vitu viwili, kabla ya kufanya taka msaada kwa Allah, na wakati wa kufanya mrudie Allah, kama qala taala. Kisha akataja baadhi ya aya kama dalili, kama alivyosema Allah azza wa jalla, fa'budhu wa tawakkal alayhi, muabudu yeye pekee na mtegemee yeye pekee. Ni kama vile amekusanya at-tawakkul wal inaba kwenye neno moja, akatumia al-inaba. Waqala, na Allah akasema, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe pekee ndiye tunayekuabudu Na wewe pekee ndiye tunayekutaka msaada. Fil ayataini fawaid, katika aya mbili hizi kwa kuhitimisha kuna faida kadhaa. Tutaje faida mbili tatu ili tufunge majlisi ya leo. Miongoni mwa faida tunazozipata kwenye aya hizi mbili, qalu ya Shuaib wa salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna au an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rashid qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasana wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha ma istata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Miongoni mwa faida, anna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, ni kwamba sala ni sababu ya kumkataza mtu na maovu, ni sababu ya kumweka mtu na machafu. Lakini ni swala gani hiyo? Wanasema ni swala yenye akili. Ni swala yenye akili. Kuna watu wanaswali swala zao mpaka wanazimaliza, hawakuwa na akili zao ndani ya swala. Swala yenye akili ni ile swala yenye tumanina, swala yenye khushu, swala ya unyenyekevu iliyokamilika katika nguzo zake, wajibu wake, masharti yake na kila chake. Hii ndio swala ambayo inakuja kuleta hii athar. Salatu al-aqil, swala ya mtu mwenye akili. Kuna watu wanaswali hawaambulii katika swala zao isipokuwa robo ya swala zao, wengine nusu ya swala zao, wengine thuluthi ya swala zao, wengine sudusi ya swala zao, kwa mujibu ya nyoyo zao kuhudhuria kwenye swala zao na unyenyekevu wao kwenye swala zao na ukamilifu wa swala zao. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kwa hiyo ikatajwa sababu ya kwanza ya kufaulu ni kuwa na khushu'u katika sala. Maana yake swala yenye khushu' ndiyo swala yenye athari fi dunya wal akhirah. Bimaana swala yenye khushu' tanha anil fahsha'i wal munkar fi dunya. Swala yenye khushu' ni sababu ya kuingia peponi. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Faida ya kwanza hiyo tunaipata kwenye kisa hiki au kipengele hiki cha kisa cha Nabiyullah Shuaib. Alfaida thaniya anna ahla albatil, kwamba watu wa batil yastahziuna bi ahli alkhairi wat-ta'a, siku zote wao huwafanyia kejeli na istihzaa watu wa khairi na watu wa taa, wacha Mungu, watu wa khairi. Siku zote wanafanyia istihzaa na watu wa batil. Yani leo ukiangalia dunia, ukiwa tu Muislamu wewe unaonekana yani mtu fulani usiyejielewa. Ukiwa tu Muislamu unaonekana mtu fulani usiyeweza kuongoza, usiyeweza kutawala. Si ndio manake? Kwa nini huyu Muislamu atatupeleka Kiislamu Uislamu? Mpaka dunia inaamini hivyo, na kwa masikitiko Waislamu wenyewe pia wanaamini hivyo kwamba sisi Waislamu hatuwezi. Hapana baba, katika watu wanaoweza ni Waislamu. Katika watu wanaoweza ni Waislamu. Na Muislamu masha Allah akiwa mwadilifu, akipewa kazi anafanya kazi, hafanyi maneno, haungi ungi. Na dunia yote ni shahidi katika hili. Hebu mtafute kiongozi bora kuanzia zama za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mpaka leo 2023. Number 1 ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hao walioandika vitabu, kuna bwana kaandika kitabu watu 100 mashuhuri katika utawala wao na siasa zao ambazo hazihusiani na dini. Yeye alikuwa azungumzii mambo ya dini katika utawala na siasa. Number 1 alikuwa nani? Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini watu wabatili siku zote wakitaka kumporomosha mtu wa kheri wanampa tu majina mabaya mbaya, sifa mbaya mbaya, wanamkejeli, wanamfanyia istiza mpaka aone kwamba yeye hawezi. Hapana. Kwa hiyo kejeli unazokejeliwa na wabaya wako zisikurudishe nyuma ukaamini kwamba wewe huwezi. Wewe unaweza madamu unao uwezo. Wa min alfawaidi aidan, na miongoni mwa faida kadhalika, ahmiyatu suali llah at-tawfiq, umuhimu wa Muislamu kumwomba Allah tawfiq, kumfanyia wepesi katika kuyafanya ya kheri na kumfanyia wepesi katika kuyaepuka ya shari. Faida ya mwisho tunahitimisha nayo, anna min anwa'i al-ibadat, katika aina za ibada, at-tawakkulu wal-inaba, ni kumtegemea Allah azza wa jalla na kurudi kwa Allah azza Jalla. Qalu ya Shuaibu, wakasema watu wa Shuaib, ewe Shuaib, asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna, hivi swala zako unazosali, dini yako uliyoshikamana nayo ndiyo inayokuamrisha utukataze sisi kuabudu masanamu yaliyokuwa yanaabudiwa na wazee wetu, au an naf'ala fi amwalina ma nasha, au swala zako ndizo zinazokufanya utukataze sisi kufanya tutakavyo katika mali zetu. Innaka la antal halimur rashid, hakika wewe kwa madai yako ni mstaarabu sana ulioongoka. Au kwa vile tunavyokujua kwa ustaarabu wako na uongofu wako, hukutakiwa kutulingania ulinganiaji wa sampuli hii. Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi. Nabiullahi Shuaib akawaambia watu wake, enyi watu wangu, mnaonaje kama hichi ninachokulinganieni kwacho na kilingania kwa hoja itokayo kwa Mola wangu, warazaqani minhu rizqan hasana, lakini pia akaniruzuku kutoka kwake riziki iliyo nzuri. Wama uridu an nukhalifakum ila ma anhaakum an, na mimi sitaki kukukhalifuni kwenda kinyume na nyinyi katika kile ninachowakataza. Bi maana sitaki kufanya kile ninachowakataza, sifanyi kile ninachowakataza, bali nami pia nakatazika nacho. In uridu illa lislaha mastata'tu, sitaki katika hii da'wa isipokuwa kutengeneza hali zenu, maisha yenu, akida zenu, kadiri ya vile ambavyo nitawezeshwa na Allah azza wa jalla. Wama tawfiqi illa billah, na hakuna wa kuniwezesha isipokuwa Allah. Katika da'wa hakuna wa kuniwezesha isipokuwa Allah. Katika kuyaacha yale ninayowakataza hakuna wa kuniwezesha isipokuwa Allah. Katika kuyafanya yale ninayowaamrisha hakuna wa kuniwezesha isipokuwa Allah. Alayhi tawakkaltu, kwake ndipo ninapotegemea. Yeye ndiye ninayemtegemea, juu yake ndipo palipo mategemezi yangu. Wa ilaihi unibe, na kwake yeye ndiyo marejeo yangu. Ninapokosea natubia kwake, siku ya kiyama nitarudi kwake, kwa lolote langu narudi kwa Allah azza wa jalla. Hapa leo tuwe tumefikia tamati, bado mtiririko wa kisa cha Nabiullahi Shuaib kinaendelea. Nabiullahi Shuaib bado anaendelea kuwanasihi, maana yake inaonekana bado waliendelea kukaidi na kuleta mabishano. Kwa hiyo aya za kesho kadhalika insha Allah taala zitakuwa zinaendelea kuzungumza kisa cha Nabiullahi Shuaib. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.